Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwenye uchambuzi wa mifumo tumefanya kazi mbili: uchambuzi wa mifumo katika uendeshaji wa masoko ya biashara nchini na uchambuzi wa mifumo ya ukusanyaji wa mapato katika kivuko chetu cha Kigongo Busisi. Sasa kwenye mfumo wa masoko ya biashara nchini tulibaini mapungufu. Mapungufu ilikuwa ni kwamba serikali hupoteza mapato katika baadhi ya masoko kutokana na ushuru kutokusanywa ipasavyo na mawakala waliopewa kazi hii na halmashauri. Lakini mbili, imebainika kutofuata kwa sheria ndogo ndogo za halmashauri zilizotungwa ili kusimamia shughuli za uendeshaji wa masoko katika halmashauri zetu. Kwa hiyo TAKUKURU kwa sasa hivi katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi Machi, Aprili, tumepanga kufanya vikao na warsha na wadau wa masoko ambayo tuliyatembelea na kukagua, na kwa pamoja tujadili hizi changamoto zilizobainishwa kwenye ufuatiliaji wetu na kuweka mikakati ya pamoja itakayowezesha shughuli za biashara kufanyika katika mazingira mazuri yanayopelekea kuongezeka kwa mapato yanayotokana na tozo za ushuru na ukusanyaji. Lakini pili, nimezungumzia kwamba tulifanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika eneo letu la kivuko cha Kigongo Busisi. Shida iliyokuwepo pale, magari yanayofahamika kama VIP kutofanyiwa scanning na mapato kutolipwa. Lakini namba mbili, kuchezewa kwa mitambo ya scanners na kusababisha tiketi moja kuuzwa mara mbili. Lakini tatu, magari ya watu binafsi kupita bure yakidaiwa ni magari ya watumishi wa serikali. Lakini nne, wakata tiketi hutegemea maelekezo ya wenye magari, hasa magari makubwa, bila kujiridhisha aina ya gari linalokatiwa tiketi, yaani zile Excel za magari haya kutozingatiwa. Lakini tano, vishoka kukatisha tiketi kinyume na miongozo ya kiutendaji. Kwa hiyo tulikaa kama TAKUKURU, tulikaa na hawa watendaji wa hiki kivuko cha Kigongo Busisi na tukatoa maelekezo, tukakubaliana kwamba ni lazima sasa kila mtumishi azingatie majukumu yake, yani wale wakata tiketi, wakaguzi wa tiketi, wapima uzito wa magari, kila mmoja kwa nafasi yake wazingatie utaratibu ambao umewekwa na serikali wa kuhakikisha kwamba kila hatua ya upimaji, ya ukataji wa tiketi na ukusanyaji wa tozo hizo unafanyika. Mwongozo kuhusiana na mizani, kwa maana magari yote yalipiwe tozo, skana husika zisimamiwe na wataalamu husika, na vishoka walioko pale waondolewe ili kuboresha mapato ya kivuko chetu cha Kigongo Busisi.